Nilikwambia usiondoke. Unaondoka unaenda wapi? Eh? Wakati Daniel bado nakuhitaji. Wewe mwanamke unajidai una kiburi sana, si ndio Whitney? Ni nani huyo ambaye anakupa kiburi? Nataka nije nikutane naye hapa nimuone. Kwa nini unataka kuondoka katika nyumba yako? Hujanizoea mimi mume wako? Eh? Hujanizoea? Kila wakati nimekuja ndivyo ninavyozungumza na ndivyo ninavyokuambia ili uweze kuona. Lakini inaonekana kuna mwanaume huko nje anakupa jeuri. Na mimi Daniel siwezi kuruhusu mwanaume anayekupa jeuri wewe Whitney aweze kuendelea kukupa jeuri. Kwa nini inaendelea kuwa hivyo? Eti ni kitu gani ambacho kinatokea? Unaniona kama mpumbavu, unaniona kama mimi ni punguani, si ndio? Hauna mahali unapoondokea hapa. Nakwambia labda nife mimi Daniel nisiwe mzima ndo uweze kutoka hapa. Huwezi kunifanya mimi kama mjinga. Nimejitolea mara ngapi kwako?
Huna namna unavyoweza kunifanya. Tayari nimeshakata tiketi na tayari nimeamua kuondoka. Daniel, nimechoka kunyanyasika. Daniel, nimekuwa na wewe kwa muda mrefu na nimekuwa na wewe nikivumilia mateso ambayo unanipatia Daniel. Niache niende huko, labda iwezekana na mimi nikapata mwanaume ambaye atanipenda na kunitunza na kunijali. Daniel, unaniletea mwanamke, una cheat kila wakati na bado unataka Whitney niendelee kukaa na kuendelea kusikilizia maumivu. No Daniel, tayari imepita muda. Tayari kama ni kuwa na wewe tayari nimeshaweka akili yangu, sitaki tena kuwa na mahusiano na wewe. Kwa hiyo niache tu niende. Una chochote ambacho unachoweza kunifanya? Kama unavyoniona sasa hivi niko airport na tayari nimeshafanya kila kitu. Wezi, too late Daniel. Naomba ukubaliane na hayo. Unapoachwa, kumbuka kuna kuachika. Kwa hiyo usiniforce mimi nikafanya kitu ambacho sitaki kukifanya.
Hivi unafikiri unaweza ukaniambia mimi hivyo na nikakukubalia? Whitney, hata kama umekata tiketi ya kwenda wapi, huna mahali unapokwenda. Kumbuka wewe ni mpenzi wangu na mimi ndo ambaye nimekubali kukuweka ndani. Hakuna mwanaume mwingine atakaye kuweka ndani kama mimi Daniel sitokuweka ndani. Ni bora tukose wote. Nasikiliza nikwambie, kama hutaki kuondoka na mimi, naweza nikafanya kitu ulimwengu mzima ukanishangaa. Sasa unanijua jinsi ambavyo naweza nikachanganyikiwa nikafanya hapa mbele ya watu. Fanya uongoze njia, twende kachukua mabegi yako huko ambapo umeyaweka, twende turudi nyumbani haraka sana, kabla sijachanganyikiwa na akili na kabla kichaa changu hakijanipanda. Umesikia we mwanamke? Sio tu unajiamuliamulia maamuzi yako cha kitu gani ambacho unataka kukifanya. Mimi ndo nitakuongoza njia kwa sababu wewe ni kipofu.
Oh, Daniel, naona sasa kala zako zinaanza kujitokeza. Unafikiri unaweza ukaniambia mimi hivyo tu na nikaondoka? Fanya kitu chochote. Ni kitu gani ambacho hujawahi kunifanyia? Ni mateso gani ambayo hujawahi kunipa? Umenifungia store, umenifanyia, umenipiga, umenifanyia kila aina ya takataka na uchafu kwa ajili ya hao wanawake zako ambao wanakutuma na kukugeuza kwamba wewe ni mwenda wazimu, ama wewe wanakugeuza kama wewe ni mfalme wao. Lakini kwangu mimi Whitney, nimechoka na nimenyosha mikono juu. Fanya chochote ambacho unaweza kukifanya na unaona kwako ni sahihi, lakini mimi kwako sitoka nirudi. Nimechoka kuwa mtumwa wako. Natambua thamani yangu mimi Whitney. Natambua kwamba ni kitu gani ambacho ninakitaka na ninamtambua mwanaume ambaye ninamtaka. Kwa hiyo huwezi kunifanya kitu chochote Daniel. Mpaka nimefanya uamuzi wa kuondoka, ina maana nilijipanga, ina maana niliamua, ina maana huwezi kunifanya chochote.
Wewe ni nani? Na kwa nini umekuja? Unakuja? Eh? Aha! Wewe ndio yule boyfriend wake mzuri mzuri ambaye amekusevu katika simu yake, si ndio? Ndio umekuja kumtetea, si ndio? Hivi unajua umesimama mbele ya nani? Naitwa Daniel Semkinze. Naweza nikakugeuza ukawa mkate ulioingia katika chai sasa hivi. Umesikia kijana? Mr. Handsome Boy. Mimi sio kama watoto wa mama kama wewe. Kaa mbali na mimi, hasa pindi ninapoongea na girlfriend wangu, kwa sababu huna kitu chochote ambacho kinahusiana na wewe hapa, na sioni sababu ya wewe kusimama hapa kama mlingoti wa chuma. Na kama unaona hii ni sehemu ya kusimama, nenda katafute sehemu nyingine ya kusimama kijana, kwa sababu muda wa kupoteza na wewe sitokuwa nao. Nitakugaragaza kwa viatu vyangu na kukufanya Ukasahau hata jina lako unaitwa nani. Umesikia wewe mwanaume mpumbavu? Wacha nikwambie bwana mdogo, yawezekana unajidai kwa mabavu ambayo uliokuwa nayo ya kubeba chuma za kuja kumalizia kwa wanawake ambao ni viumbe dhaifu waliotoka katika ubavu wetu. Yawezekana unajiona kama ni mwamba unaweza ukanipiga. Naitwa Mr. Jerrison. Kutana na mimi Jerrison. Ni mwanaume ambaye najiamini na ni mwanaume ambaye nimejaliwa upendo. Mimi huwa sipigi wanawake. Mwanamke anapigwa kwa maneno, mwanamke anabembelezwa. Mwanamke ni kiumbe ambacho nakimbia nyimbo nzuri za mapenzi na sio kumpiga kwa ngumi. Pigana na mimi mwanaume mwenzako ni kuonyeshe namna ambavyo mwanaume anatakiwa akung'utwe. Na for me, wala hata siwezi kupigana na wewe. Nitawaita mabodyguard wangu waje wakuonyeshe namna ambavyo mwanaume kamili huwa anapigana na wanaume wenzake. Do you want me to do that? Nadhani hautaki mimi nifanye hivyo. Kwa hiyo ondoka mara moja na wacha kumwonea huyu msichana mrembo mdogo kumpiga piga, kwa sababu wako vijana kama sisi kina Jerrison tunaweza. Leo umeshinda kwa sababu ya hao takataka bodyguard wako ambao uko nao hapo, lakini la sivyo, siku nyingine ujidai unaingilia ugomvi wangu, utanitambua mimi ni nani. Sawa bosi, wacha niondoke kwa leo, lakini hatujaishia hapa. Ni lazima tu nitimize ninachotaka kukitimiza. Na wewe ng'ombe wa shughuli ambaye unaitwa Whitney, sikiliza nikwambie, haka kama mwanaume kamekukua kwa sasa hivi tu, lakini bado nitarudi na nitarejea, na popote unapoenda nitakufata, kwa sababu unanijua vizuri. Daniel huwa si kati tamaa mpaka nifanikishe kile ambacho ninakitaka. Kama unajua umenikimbia, wacha nikwambie, hujanikimbia, kwa sababu dunia hii ni kama kijiji, kukukamata ni dakika 2. Toka kabla sijachanganyikiwa sasa hivi nikakugaragaza paya. Toka!
Huyu mtoto bosi anaonekana amempenda. Bosi ameingilia ugomvi mbele za watu, hata hajajali kama watu wanamwona. Eh? Omari, unamwonaje bosi? Bosi yuko katika penzi zito. Lakini ukimwangalia yule msichana ni mrembo. Hebu mwangalie bosi wetu. Omari, tungekuja kupigana mbele ya watu, tungeonekana kwenye TV Omari. Babilu, Babilu.
Ni kweli bosi anaonekana amempenda binti, lakini binti anaonekana ni mrembo. Na wanawezaje kupigana pale mbele za watu, watu wakiwa wanawatizama, hata kama ni mtu na mke wake, lakini bado haipaswi kupigana mbele za watu. Ndio maana Babilu bosi wetu ameingilia kati. Hata ingekuwa ni mimi ningeingilia kati. Mtoto ni mzuri kama ice cream. Babilu na Omari, hebu fanyeni twende. Sijawaambia mkae hapo mwanze kuongelea kuhusiana na mimi. Kwa hiyo fanyeni twende, tutoke hapa.
Asante kwa kuniokoa. Sijui unaitwa nani? Naitwa Whitney. Amekuwa hivi kila wakati akiwa akinipiga, lakini leo nimebahatika kupata mtu angalau wa kuniokoa. Nashukuru. Ndege yangu inakaribia kuondoka. Naomba nikuache, na muda mwingine tukikutana.
Oh, nimefurahi kukufahamu Whitney, na pole sana. Mimi naitwa Jerrison. Nina kampuni ya usafirishaji inaitwa Jerrison International Logistic Company. Karibu katika kampuni yangu, na nitafurahi sana iwapo nikikuona siku moja Whitney, na tunaweza tukawa tu marafiki wa kawaida kabisa. Nikuache basi uwahi, kwa sababu hata mimi nawahi ndege, naelekea kuna sehemu ambapo naelekea, lakini siku ukipata nafasi usisite kututembelea ofisini kwetu, na hakuna mtu yoyote ambaye atakuzuia. Uwe na wakati mwema.